Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Wamepewa kila kitu lakini hakijawasaidia lolote. Wakapewa silaha nyingi sana lakini hazijawasaidia chochote. Wakapewa mpaka mapesa mengi mno lakini mapesa yote yakaunguzwa. Wakapewa mpaka mamruki, mamruki wakafyekwa fyekwa. Na sasa wanatangaza msaada mwingine, ni Ujerumani, ni Ukraini. Kadri Ukraini inavyozidi kusaidiwa ndivyo Ukraini inavyozidi kuzama. Kwani unabisha? Leteni data hapa, kwani unabisha? Kitu gani walichonacho Ukraini mikononi mwao? Kwani unabisha? Ni Olaf Scholz. Olaf Scholz ametangaza wazi wazi na kipara chake akasema kwamba yes, tutampatia Ukraini kifurushi cha msaada wa kijeshi wenye thamani ya karibia euro bilioni 1.4, euro bilioni 1.4. Wakacheka Warusi. Wakasema mnachekesha kweli Wajerumani. Msaada wenu wa kijeshi hautaweza kuiokoa serikali ya Kiev. Msaada wenu wa kijeshi haukuweza kuiokoa serikali ya Kiev mpaka leo, bado tu. Wakasema kwamba vifaru vyenu vyote tutavifyeka fyeka, tutavikanyaga kanyaga, tutaviteketeza teketeza, tutavinyuka nyuka na tutavigeuza majivu. Vifaru vyenu kama Tigers mlivyotumia wakati wa vita vya pili vya dunia, si tuliwapiga mkiwa na vifaru hivyo? Tuliwapiga na silaha zenu tukawaangamiza. Sasa silaha hizo mnawapelekea Ukraini zitawasaidia nini kama nyie mlishindwa? Tutawapiga na silaha zao, tutawaangamiza na silaha zenu. Vifaru na vifaru vyote vipya vya Wajerumani vitateketezwa kwenye uwanja wa vita, uwanja wa operation maalum ya kijeshi, kama Tigers tulivyoviangusha wakati wa vita pili ya dunia. Tulipokupiga wewe Mjerumani na vifaru vyako na ndege zako tukakusambaratisha, ulishindwa. Na sasa unapeleka eti vitu hivyo unawapelekea Ukraini. Huko huko Ukraini vifaru vyako tunaenda kuvisagasaga, tunavinyukanyuka, tunaviangamiza, na wale wa Ukraini nao tunawaangamiza, na wewe ukileta vurugu nayo tunakuangamiza. Ushindi kwa Urusi hauepukiki. Huyo kansela wenu Olaf Scholz anapaswa kushughulikia vyema matatizo ya wapiga kura wa Ujerumani kuliko kujiingiza kwenye matatizo mengine yasiyomhusu. Anayetamka maneno mengi namna hiyo sio mimi. Anayetamka maneno mengi namna hii ni mbunge mkubwa sana nchini Urusi. Anampasha wazi wazi Olaf Scholz wa Ujerumani. Anasema wewe kipara chako tutakuja tukinyoe tena, tukinyoe ili na upara tuunyoe. Tukinyoa upara nini kitabaki kichwani? Wewe fikiria una kipara alafu naenda kwa kinyoza kunyoe. My God. Inaonekana kama Olaf Scholz ameamua kucheza na Biden na kufidia hasara wanazozipata, lakini itawezekana kweli? Mkutano wa Ramstein juzi juzi haukufanyika, Biden alikimbia eti kwenda kushughulikia kimbunga Milton. Wanashindwa kupambana vimbunga, eti wanaenda kupambana na Urusi.
Badala yake Olaf Scholz akakutana Zelensky. Katika mkutano wa Zelensky, kansela wa Ujerumani akamwahidi Zelensky msaada wa kijeshi wenye thamani ya euro milioni 600, yaani euro bilioni 1.4 nyingine zaidi. Hayo yatafanyika ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, huku akiungwa mkono na Ubelgiji, huku akiungwa mkono na Denmark, huku pia wakiungwa mkono na Norway. Hayo yamesemwa na kiongozi wa chama kikubwa sana cha kisiasa nchini Urusi. Ni chama cha kidemokrasia cha Liberal cha Russia, LDPR. Alibainisha hayo katika kaunti yake ya Telegraph akisema yes, msaada wenu hautoisaidia lolote lile Kiev. Msaada wenu utazidi tu kuisambaratisha Kiev. Tutawanyukanyuka, tutawafyekafyeka, tutawakanyaga kanyaga, tutawanyukanyuka. Ndio.